Mwanajeshi usiokuwa na kambi, hicho cheo cha jeshi kivue, mpe Vanny Boy.
Chui.
Chui. Bwana Mondi unayejiita baba lao Nyange, hicho cheo baba kivue, wewe sio baba lao, mvishe bwana mdogo Vanny Boy Mnyakyusa.
Nyange.
Na wewe bwana unayejiita king usiokuwa na empire, wewe mfalme usiokuwa na empire, Mzee wa yo, huo ukingi wako baba, hiyo kofia ya ukingi vua, mpe bwana mdogo Vanny Boy.
Mzee wa yo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Jambo kubwa ambalo limenifanya nimtafute Mr. Pimbi kwa siku ya leo kuzungumzia hatua ambayo ameifikia mwanadada Zuchu, Diamondplatnumz, lakini pia Harmonize. Mwanadada Zuchu bwana amesherekea kwa mara ya kwanza kabisa kufikisha streaming milioni 100. Sasa nikasema nimtafute mzee wa busara Mr. Pimbi azungumze kidogo hapo, ameonaje Zuchu kusherekea streaming milioni 100 kwa mara ya kwanza kabisa, au sio? Yeah, Mr.
Wiki inawaka moto, wiki inapamba moto, wiki ni ya mshike mshike, Wiki ni ya mbio nyingi.
Mambo hayo. Kuna watu wanakata keki wiki hii.
Watu wanakata keki, wengine wamefungua champagne. Kumuona Zuchu anasherekea streaming milioni 100 Kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza.
Mimi nimefurahi.
Umefurahi?
Eh. Nimefurahi, furaha yangu natakiwa kuiuliza iko wapi?
We.
Sherehe ambazo Rayvanny ameshazisherehekea mwaka mzima uliopita. Sababu hii streaming milioni 100 ya Zuchu, Rayvanny ameipiga mwaka uliopita.
ya Zuchu,
Yaani mwaka mzima umepita Rayvanny ameipiga, ndo Zuchu nana anafikisha streaming milioni 100.
Ndo kijana, ndo binti sasa anaingia.
Anaingia. Na hii streaming milioni 100, Rayvanny ndo msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na streaming milioni 100 Boomplay.
Oh.
Hatari.
Rayvanny.
Rayvanny Vanny Boy Mnyakyusa. Na nakumbusha, nikukumbushe. Bwana Chibu Chibu Day Dangote.
Yule mnyama yule.
Mnyama naye wiki iliyopita naye kasherehekea.
Okay.
Kufikisha streaming milioni 100.
Kwa hiyo kumbe hata Diamondplatnumz alikuwa hajawahi kufikisha streaming milioni 100.
Alikuwa hajawahi. Nimekwambia Afrika Mashariki alikuwa hajawahi.
We. Zile tambo zote, mimi baba lao, mimi ndio Simba, mimi ndio Nyange.
Alikuwa hajawahi. Nakupa na nyingine usiojua. Huu mzee wa kukohoa.
Yule mzee wa yoyo.
Yoyo. Naye juzi, if I'm not mistaken.
Jana, jana, jana.
Jana, jana naye ndo kafikisha streaming milioni 100.
Streaming milioni 100.
Milioni 100. Ndo kafikisha jana. Zuchu kafikisha leo. Diamond wiki iliyopita. Rayvanny Vanny Boy, mtoto wa Kinyakyusa.
Miaka iliyopita hiyo.
Mwaka mzima umepita huko, sijui mwaka na nusu.
Hii ni dhahiri kabisa kwamba Rayvanny Vanny Boy amewafunika wasanii wote wa muziki Tanzania.
Hilo halina ubishi. Halina ubishi, na ukibisha basi umechanjia majivu, tunakuacha kama ulivyo. Umeshawahi kuchanjia majivu?
Hapana.
Fanya tu siku moja chanja hivi, chukua majivu weka uone balaa lake.
Uone uchungu huo.
Baba, mtu aliyechanjia majivu ni mbishi. Sasa Rayvanny ndo mwanamuziki ambaye yuko mbele hivi ana front. Yaani ndo generali, ndo kamanda mkuu.
We.
Rayvanny ndo kamanda mkuu wa kikosi cha maangamizi.
Sasa mbona huyu sasa mwingine ambaye anajiita baba lao alikuwa hajawahi kufikisha views, alikuwa hajawahi kufikisha streaming milioni 100.
Huyu baba lao inabidi yeye atoe ile nembo ya baba lao, baba lao iende kwa Vanny Boy kwa sababu yeye ndo kamanda wa msafara.
We.
Sasa unajitaje baba lao uko nyuma ya msafara? We uko nyuma ya msafara. Kuna kamanda kule mbele anaongoza msafara. We uko nyuma huku unajiita eti baba lao, mimi ndo baba lao. Kule kamanda anaongoza msafara.
Mimi ndo Nyange.
Yeye ndo Rayvanny ndo anaongoza msafara, anakuambia piga pale, piga pale, piga pale. Attack, back, back. Rayvanny Vanny Boy Mnyakyusa.
Labda Diamondplatnumz alikwama wapi miaka yote? Hakuweza kufikisha streaming milioni 100. Alikwama wapi Mondi?
Nyakati za Diamond zishaisha.
We.
Nyakati za Diamond zimeshaisha. Yaani Diamond wakati wake umeshaisha. Bwana Hamu wakati wake naye umeshaisha. Sasa hivi ni Vanny Boy. Nakwambia ule usukani kama ni gari, ule usukani wa gari Breki na kila kitu viko chini ya Rayvanny.
We
Yeye ndo anaamua gari nipeleke polini, gari nipeleke mtaroni au msafiri salama. Ni Rayvanny.
Chui.
Chui mtu mbaya ndo anaamua gari nipeleke mtaroni, ni Rayvanny ndo anajua mafuta yameisha, hajaisha, ni Rayvanny. Watu wakina Diamond wanamsikilizia huku, baba mafuta yameisha huko, tuongeze, wanamsikilizia Suka.
Tuongeze.
Yaani Rayvanny ni Suka wa Bongo Flava. Suka, unajua Suka? Suka ni ule dereva. Rayvanny ndo Suka wa Bongo Flava. Hakuna.
Kwa hiyo Rayvanny anamsuka mpaka Mondi.
Anamsuka, anamsuka Mondi, anamsuka Harmonize. Kwanza nikwambie tu, Rayvanny wakati anafikisha streaming milioni 100 hakusherekea.
Hakusherekea.
Hata kujiposti hajajiposti kwamba nimefikisha streaming milioni 100. Boomplay ndo walijipendekeza wakasema jamani, mwanamuziki wetu pendwa Afrika Mashariki amefikisha streaming milioni 100. Boomplay.
Wakamsifia Rayvanny.
Wakamsifia Rayvanny. Rayvanny hata kuposti wala. Alikuja kuposti baadaye. Sasa angalia Zuchu kaposti, Diamond kaposti, Harmonize kaposti.
Anajisifia.
Hata sekunde haijachukua wamechukua wanaposti wanajisifia. Kitu ambacho Rayvanny hakushoboka nacho. Rayvanny ameshazoea kuvunja rekodi kubwa kubwa. Hivi zile rekodi eti za Boomplay ni vitu vidogo kwake.
Mambo ya Boomplay kwa Rayvanny ni vitu vidogo sana.
Ndio maana umemwona hajashoboka wala kupigia kelele wala kujipost eti streaming milioni 100 mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki, hajawahi. Ka relax.
Rayvanny amekuwa ni msanii wa kunyuti tu kimya kimya hiyo.
Ana nyuti. Brother, Rayvanny ana rekodi nyingi sana. Lakini ni mtu wa kukaa kimya, ni mtu wa kusikilizia tu.
Hivi Rayvanny akisema kwamba ajitokeze aweke wazi kwamba yeye Rayvanny amemzidi Mondi kwenye mziki, unadhani mapokeo ya mashabiki itakuwaje?
Watu unajua kila mimi ninachokubali sasa hivi mashabiki wa Bongo ni waelewa, wanaelewa. Wamebaki wale mashabiki mandazi ambao wao ukweli hawautaki. Mashabiki mandazi ambao wao ukweli hawautaki, wao wanataka uongo. Lakini ukweli ni kwamba nyakati za Diamond zimekwisha, nyakati za Harmonize zimekwisha, nyakati za King Kiba. Huyo Alikiba mwenyewe ndio sijui hata 800,000 hajafikisha, maskini ya Mungu.
Mzee wa yo
Yo yo yo kayo imelala yo. Mzee wa yo yo imelala yo. Hata 800,000. Hata mimi leo hii nikiongea hivi interview yangu hii nikichukua nikipeleka Boomplay, wakiweka kama audio milioni 200 chapo.
Streaming za Mr.
Hey!
Pimbi.
Hey, busara za Mr. Pimbi zimeingia Boomplay.
Streaming.
Watu wata stream. Hey, baba. Yaani wakina Diamond wako wanashindana na Mac Voice.
We.
Wanashindana kina Mac Voice. Rayvanny ashatoka huko. Yaani Diamond anakoingia, Harmonize anapoingia saa hizi milioni 200. Na Zuchu anapoingia milioni 200. Ni mahali ambapo Rayvanny ameshapavuka mwaka na nusu uliopita. Wao saa hizi ndio wanaingia.
Sasa labda kwa busara zako na hekima zako Mr. Pimbi, mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye yeye anajiita baba lao, afanye jambo gani ili kwenda sambamba ama kumzidi Rayvanny?
Avue kile cheo alichokuwa nacho. Bwana Mondi, unayejiita baba lao Nyange, hicho cheo baba kivue, wewe sio baba lao, mvishe bwana mdogo Vanny Boy Mnyakyusa.
Nyange,
Na wewe mwanajeshi usiokuwa na kambi, mwanajeshi usiokuwa na kambi, hicho cheo cha jeshi kivue, mpe Vanny Boy.
Kijana kutoka Mbeya.
Na wewe bwana unayejiita king usiokuwa na empire, wewe mfalme usiokuwa na empire, mzee wa yo, huo ukingi wako baba, hiyo kofia ya ukingi vua, mpe bwana mdogo Vanny Boy.
Mzee wa yo,
Hayo ndio yanayotakiwa kufanyika. Huyu mmoja mwanajeshi avue cheo chake ampe Rayvanny, na huyu mwingine baba lao avue kile cheo cha ubaba lao ampe Rayvanny, na huyu anayejiita kingi avue ule ukingi ampe Rayvanny. Watulie, Rayvanny avae vyeo hivi
vitatu,
king, jeshi, baba lao.
Chui jana huyo
Chui anatisha baba. Rayvanny wanamuogopa.
Lakini Mr. Pimbi unatukanwa mzee wangu. Watu wanakutukana, watu wanachukia fakti zako mzee wa busara.
Waache wachukie, hiyo iko wazi. Wanaochukia wengi ni mashabiki lialia. Nirudie tena, ni mashabiki lialia, mashabiki mandazi ambao wao wanapingana na ukweli, hawataki kuendana Na ukweli. Wanaupinga ukweli. Kwa hao wasikusumbue, mimi hawanisumbui. Mimi wakitukana nacheka, naangalia comment nacheka. Okay. Ah, we Pimbi boya kweli. Natabasamu. Mwingine anatukana, we Pimbi wewe ndo maana mfupi wewe. Nacheka. Ufupi ndo unaniweka mjini. Mwingine anatukana, we Pimbi wewe sijui nini. Watukane wawezavyo.
Watukane usiku watalala.
Nakwambia watukane tena, wakitukana ndo wananipa hasira za kumzungumzia Vanny Boy. Wananipa madini. Unajua kwenye yale matusi naangalia napata na madini mle mle napiga.
Jiwe juu ya jiwe.
Napiga mawe. Mimi sitaacha kwa Vanny Boy. Nimeshawaambia. Kama wanachukia mimi kumuongelea Vanny Boy, wakati ile shingo ili watofautishe na kiwiliwili afu wazike tofauti. Vinginevyo kichwa kitakimbia hivi kinafuata kiwiliwili. Tunataka Mr. Pimbi, tunataka Mr. Pimbi, tunataka fact. Kinakuja kinaunga. Naendelea kuchapa fact.
Bwana mzee unanichekesha sana.
Nakwambia ukweli. Kichwa kata tupa kule kitakuja kinakimbia kinafuata kiwiliwili cha Mr. Pimbi. Hey.
Bwana, shukrani sana mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Tumezungumza mambo mengi sana na Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, kuhusu streaming, wasanii mbalimbali. Juzi kati tuliona Harmonize kafikisha streaming kwenye Boomplay streaming milioni 100, lakini pia mwanadada Zuchu naye jana alisherehekea, sijui leo ama jana alisherehekea kufikisha streaming milioni 100 kwa mara ya kwanza kabisa. Huenda kawa Zuchu huenda kawa ni mwanamuziki wa kwanza kwa upande wa Tanzania, ama sio?
Kwa upande wa Tanzania, Afrika Mashariki ni wa kwanza Zuchu, lakini kwa upande wa Afrika yeye ni wa pili. Kwa hiyo kwa yeye kama mwanamke tunampongeza kama mwanamke.
Tunampa pongezi.
Kwa sababu ya ile mwanamke tunampa pongezi.
Shukrani sana. Basi mtazamaji, anaweza kudondosha comment yako hapo chini kuhusu mambo mengi, madini mengi ambayo Mr. Pimbi ameyatoa kuhusu Zuchu, Diamond Platnumz, Harmonize. Mr. Pimbi amezungumza vitu vingi sana kuhusu mambo ya kufikisha mambo ya streaming na mambo mengine ambayo amezungumza Mr. Pimbi kupitia PTV Tanzania. Mtazamaji, comment yako hapo chini kama uko pamoja na Mr. Pimbi basi sema yeah man, tuko pamoja sana Mr. Pimbi, mzee wa busara, na hii ni PTV Tanzania, channel yako kijanja kabisa in town, ama sio? Yeah man.
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.